Tumeona ngoma ya Rayvanny ya Nesa Nesa imenyanyuka, imeamka upya. Nesa Nesa imeamka bro. Nesa Nesa inafanyiwa challenge. Hatuwezi kusema vinatokea kama Mungu, kama bahati. Lazima pia tuheshimu muda aliotumia Rayvanny, Diamond na S2kizzy kutengeneza hiyo ngoma. Lazima tuheshimu muda wao, lazima tuheshimu uandishi wao, lazima tuheshimu melody yao, lazima tuheshimu beat iliyotumika pale. Unajua, tunaweza tukawa tunazungumza hapa lakini hatujui mtu anapitia changamoto gani. Rayvanny aliandika kitu ambacho mimi kiliniogofya sana. Yaani kilinifanya siku nikiwa namzungumzia Rayvanny, tunaweza kusababisha madhara makubwa sana kwa mtu. Kama mnakumbuka, kuna kipindi Rayvanny aliposti picha ya zamani, picha yake ya zamani. Dear Rayvanny, I'm so proud of you hadi hapa ulipofika, ila nakuonea huruma sana, unapitia mengi sana, ila usikate tamaa, utashinda. I trust you by Raymond. Haya ni maneno ambayo kwangu mimi yaliniingia sana kwa Rayvanny. Sikutaka kuzungumza, lakini kwa sababu ya hii ngoma ya Nesa Nesa imenifanya niongee kidogo. Rayvanny amekuwa anapitia wakati mgumu sana, ana struggle sana kiukweli, yani huo ndio ukweli. Lakini inawezekana mshikaji anapitia changamoto kubwa. Sio kila kitu mtu ataweka hadharani. Sio kila kitu mtu ataweka hadharani. Aliposti vitu vingi sana Insta story, anasema anapitia mengi makubwa, anapitia magumu. Aliandika hivyo Rayvanny, anapitia magumu sana, lakini hatuwezi kuyaona. Sisi inawezekana tunampressurize, lakini pressure haiwezi kupungua kwa msanii mkubwa. Ndiyo maana ya wewe kuwa mkubwa. Yaani ukishajitengeneza kuwa mkubwa, huwezi kuwapangia watu kwa kuzungumzia. Hiyo nini point wasanii lazima wajue. Yaani sio kwamba wewe una changamoto zako watu wataacha kukuchana, watakuchana tu. Bado naendelea kufanya research yangu nini ambayo inamkabili Rayvanny. Nikimaliza kufanya research yangu nakuja na data ambazo zimekamilika, tutamzungumzia Rayvanny vizuri. Nini ambacho kimemsibu, tatizo lilikuwa ni nini? Then nitakuja na taarifa ambazo tutazieleza vizuri. Sasa leo nimeona Nesa Nesa kama boy S2kizzy. Sijawahi kuona kama mimi. Hakuna producer aliyowahi kufanya global hits and international penetration songs kama mimi. Dead or alive. Nobody, nobody, nobody in all generations since mziki uanze East Africa. Sio Kenya, sio Uganda, sio Burundi, sio Rwanda, sio Tanzania. Ujumbe mkubwa sana, nilikuwa nauchukulia poa, kumbe sikusoma wote. Mimi siwezi kubisha na siwezi kukataa. Mimi naamini magoto hapo. Mimi still mpaka leo mimi producer bora muda wote nitamtaja Majani. No matter what. No matter what, umetengeneza hit zimekuwa kubwa. Ha. Producer bora mimi wa muda wote ni Majani. Ila ukija in terms of numbers, ngoma kwenda mbali, hakuna mtu wa kumgusa S2kizzy. So ana jeuri hiyo. Utamtaja Majani, utamtaja kina Mika Mwamba, utawataja kina Master J, utawataja kina nani. But namba zinaongea. Namba zinaongea. Leo hii tunataja ngoma kama Mama Tetema au Tetema ya Rayvanny. Producer gani East Africa shehe kutengeneza ngoma ikafika level hiyo? Ngoma itengenezwa na producer kutoka hiyo Uganda, Tanzania na Kenya. Ikafikia level mpaka mtu kama Maluma kaikubali kaifanyia remix. Nani? Mbili, tunaisifu Komasava ya Diamond, si ndio? Komasava mpaka collab na Jason Derulo, Chris Brown kaifanyia challenge. Mkono wa S2kizzy. Tunaisifu Show ya Diamond, mkono wa Zombie. So, okay, producer gani Afrika Mashariki ameshawahi kuitwa kwenye Grammy? Yupi? Kama unayemtaja. Kaitwa kwenye Grammy ni Zombie peke yake kutoka Afrika Mashariki. So utanitajia mimi nakwambia hivi, mimi kwa ninavyojua producer bora muda wote ni Majani. But in terms of number, tambishia nini S2kizzy? Huna sababu ya kubisha. Ukija kwenye upande wa namba, utabisha nini? Hits kupenetrate kimataifa, utabisha nini? Of course Majani shai kutengeneza wimbo ambao umeenda kushinda, Juma Nature akashinda tuzo Channel O miaka ya nyuma. Yes. Mafanikio makubwa zaidi yamesha kupatikana.
Utanikumbusha na mengine. But tunakuja kwenye uhalisia. Je, wana uwezo wa kuwa na hit kubwa za kumfikisha S2KIZZY? Numbers, hit ambazo zimepenetrate. Ana jeuri ya kuzungumza, lakini umefanya na kina nani? That's my question. Zombi, hit zako zimetoka kwa wasanii hao hao, hit kubwa, hit ambazo zimepenetrate zaidi kimataifa, wasanii hao Rayvanny na Diamond. Basi utataja nyingine, labda utaongeza na nyimbo kwa mfano ya Jux, si ndio? Utaongeza wimbo wa Jux wa Enjoy na Ololufemi, utaziongeza hapo, lakini pia na Jux. Ndio maana nimeuliza siku hizi umefanya na watu gani? Fanya na Diamond, fanya Rayvanny, fanya na Jux. Ndio nyimbo ambazo zimeenda zaidi na Juma. Ndio hizo. Enjoy pia haijafika level ya Komasava, haijafika level ya Mama Tetema, haijafika level ya Shu Enjoy, ingawa imeenda. So nitamuongeza na Jux hapo. Umefanya na wasanii watatu tu kaka. Unajua ukitaka, mimi sikatai S2KIZZY kiukweli, yani bado kuna sababu zinatufunga kwamba of course umetengeneza vitu vikubwa, hit kubwa ambazo zimeenda mbali, bado kuna sababu zinatubana, lakini katika uhalisia mimi ninachotaka kitu kimoja S2KIZZY, lazima kwanza haya majigambo yapunguze kwanza. Calm down bro, calm down, calm down, calm down. Ili kujiita producer bora lazima uguse sehemu nyingi, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza hata ladha ya aina mbili za beat. Bongo Flava umeweza na mapiano. Ziwe hit ya. Iwe hit. Bongo Flava of course inawakilishwa na Mama Tetema. Mama Tetema ni pure Bongo Flava na imekuwa hit. Si ndio? Haya. Show pamoja na Nesa Nesa ni amapiano. Sasa je, tuna uwezo wa kutengeneza beat la hip hop lika penetrate kimataifa? Tuna uwezo wa kutengeneza beat la singeli likaenda? Kwa sababu mimi na uhakika lazima uwe full package. Tunaweza tukamuita mtu ni producer bora wa muda wote. Bado una vitu vingi sana vya kutuprove my brother. Bado una vitu vingi vya kutuprove. Yaani kutengeneza hit ambazo zina penetrate. Harmonize katengeneza single again imepenetrate. Si ndio? Imeenda. Of course wimbo wako umegusa Grammy bro, hiyo ni level kubwa sana. Hata akija msanii mwingine, ndio maana nikwambia mimi nakubali alafu sehemu nyingine nakataa. Hata mtu mwingine akija hapa kumwambia hii ngoma ilitengeneza S2KIZZY atashangaa, imefika Grammy. Hata akija msanii mwingine akatengeneza ngoma ifike Grammy, lazima tutasema alifanyaga S2KIZZY wa kwanza. So tafasiri yangu ni kwamba bado tuna room kubwa ya kuimprove. Mimi na uhakika kabisa S2KIZZY bado hatujafika level ya kujiita GOAT Afrika Mashariki. Nina uhakika huo kwa sababu zangu hizo. Bado hujagusa wasanii wengi. Kujiita producer bora, umegusa watu wengi sana, umegusa kiwanda. Hujagusa wasanii wawili au watatu, umegusa kiwanda kizima. Usijiite GOAT kupitia sababu moja tu, kutengeneza hit na Diamond na Rayvanny. Huwezi kujiita GOAT my brother kupitia watu wawili tu. Manake ni kwamba ulijiite GOAT, unatengeneza quality, the same quality ya muziki. Una uwezo wa kutengeneza the same quality na mtu yoyote. Lakini kama unatengeneza muziki au beats na wasanii wawili, na wale wasanii wana nguvu, yani Diamond ana power bro. Yani power ya Diamond, hata kama wewe ukiwa producer wa kawaida, ngoma itaenda tu, si ndio? Sasa wewe msanii mwenye power kama yule, huwezi ukajidefine ukasema yani okay, chipua vijana. Halafu hiyo ni upande mmoja. Ingine ulijiite GOAT, kuza vijana wako kama maproducer. Nakupa tip hizo. Kuza vijana wako, watengeneze maproducer wao wakubwa, useme mimi ni GOAT. Haujatengeneza producer wote mpaka sasa hivi. Ngoma ambazo unataja zimeenda, zimetengenezwa na wasanii wawili tu ambazo zimefika mbali, wawili tu, Diamond na Rayvanny. Bado una room ya kugusa wasanii wengi sana Tanzania. Mbili hapa kwa Tanzania, kwa nje ya mipaka ya Tanzania utajihitaji GOAT Kenya, na wakati hata hakuna msanii yoyote umemtengenezea ngoma imeenda zaidi Kenya, imepenetrate kimataifa. Hata Uganda umemtengenezea nani kapenetrate? Rwanda, Burundi. So maana yake ni kwamba si criticize bro, sisemi kwamba ufai, unafaa sana. Maana yake bado una room kubwa sana ya kuboresha hicho unachokifanya. Bado room ni kubwa sana ya kufanya zaidi.
Ushanielewa my brother? So mimi kwa kweli sikatai unachozungumza. Ni sahihi, umefanya kazi kubwa sana. Punguza monkari, punguza temper, punguza sifa. Hizo utasifiwa tu. Wewe tengeneza kazi my brother. Piga kazi. Mimi nimekupa tipu tu. Tengeneza beat ambayo ita penetrate level ya Komasava au level ya Tetema ya hip hop. Tengeneza beat ya singeli ambayo ita penetrate level ya Tetema au ya Komasava. Haya, muache Rayvanny, muache Diamond. Mchukue msanii mwingine wa Bongo Flava hata wawili, watengenezee hit ambazo zina penetrate level ya Mama Tetema au ya Komasava. Kwa Tanzania hata wawili watatu tu. Ukitengeneza beat au ngoma ambayo ita penetrate level ya Komasava kwa wasanii wengine, tutaanza kunyosha mikono. Tatu, ukachukua msanii wa Kenya au ukafanya kazi na msanii kutoka Kenya, ngoma ikapenetrate kama Tetema na Komasava, tunanyosha mikono. Ukaenda Uganda ukachukua msanii yote au mmoja au wawili, ukatengeneza ngoma ikapenetrate kimataifa, tunaanza kuita GOAT. Sasa usijiite GOAT kupitia watu wawili tu. Usijiite greatest of the all time kupitia Diamond na Rayvanny. Power ya Diamond tu ni kubwa. Power ya Rayvanny ni kubwa kimataifa. So of course inawezekana umechangia kwa Rayvanny kupitia Mama Tetema, but una room ya kufanya kazi na wasanii wengine kuprove hiyo kauli yako. Una vitu vingi vya kuprove kupitia wengine, una room ya kuprove. Kwa mfano leo ukitaja labda mtu kama Majani. Majani game nzima alifanya kazi na wasanii kibao. Hajafanya kazi na msanii mmoja ndio unaona ni kwamba Majani ni GOAT. Au wawili. Wewe umefanya na Rayvanny na Diamond ndio ambazo zimeenda, labda na Jux kidogo ndio zimeenda. Level, ukisoma sema kupenetrate kimataifa. Level anazungumzia level ya Tetema, level ya Komasava. Zingine zimeenda kama Daya Nandi imeenda vizuri lakini haijafika level hiyo. Nazungumzia level hiyo. So lazima ufanye na wengine pia tuone kweli S2KIZZY. Majani alikuwa anatengeneza beat ambazo mpaka leo zinaishi. Na sio na Juma Nature peke yake, sio Professor J peke yake, sio Sui Feruzi peke yake, sui nani peke yake. Karibia wasanii wengi Majani aliwagusa. Na kila ngoma akitengeneza ni hit. Kila ngoma ni hit. Mpaka hip hop. Leo nakutajia mtu kama Nako Tunako, hawatuwezi. Nenda kasikilize ngoma ya Hatuwezi, hip hop ile. Lakini ilienda bro. Ukimsikiza Juma Nature vipi? Imeenda. Kimya kimya Ngwea na Jmo imeenda na zingine nyingi sana. Aligusa 90% ya wasanii Tanzania. Na zote ni hiti. 90% na zote ni hiti. Wewe umegusa wasanii wawili, zimeenda vizuri, hatujakataa, zimeenda level hiyo. Tunahitaji uguse sehemu kubwa sana, ukuze watu wengi. Mimi yangu niyo, sijakataa bro. Big shout out sana my brother, it's okay.